Never easy, inabidi kupambana, masista weng'ang'ana.
Anajulikana kama Nate Speaks, msikilizaji. E bwana Mwamba ambaye yupo mjengoni hapa kaklini kwamba ndio anatufungulia awamu yetu ya pili hapa.
Yeah.
It is Friday, tarehe ni 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 by the way. Bila kusahau kwamba unafaa kujua kwamba hapa hapa ndani ya kipindi ambacho nakienzi zaidi nazungumzia SwahilipotDrive. Hapa ni muafaka ule muda wa wewe kutusikiliza, kutuazima la kwako sikio, manake tuko na msanii wa kivyake sana.
Yes sir. Mhm.
Sijui ni hip hop ama ni sing along hip hop ama nini, manake anaimba uhalisia by the way.
Mhm.
Nate Speaks.
Yeah.
Karibu sana mzee.
Asante man, asante sana.
Nataka kuamini kwamba hii ni mara ya pili katika studio zetu, ama vipi?
Mara ya pili tena hata zaidi.
Bwana, jihisi huru, jihisi home, jihisi nyumbani ese.
Yeah. Asante sana.
Bwana, kuna yule mwamba anauliza bwana, da, mbona Nate Speaks bana? Manake
Sisi wengine hatuongei nini?
Lazima tuongee, lazima tuongee ndo tusikike, si ndio?
Alright.
Yeah.
Lilikuja kujaje hilo jina Nate Speaks?
Oh, Nate Speaks nilianza kama mshairi.
Alright.
So nilikuwa najiita Nate, nilianza kama Nate the Poet. Ndo nika switch baadaye, niliona the Poet uko kibao kweli yani.
Okay.
Nikafupisha kila time ilikuwa by then nilikuwa nikipost kazi, kuna mashabiki wanasema every time Nate Speaks anaongea sense.
Ah.
Yaani nikituma mshairi hapo, jamaa anasema every time Nate Speaks. I was like, inaweza faa, mbona nijiite Nate the Poet kama kuna Nate Speaks?
Ala.
So that's how I got the name Nate Speaks.
Ala.
Yeah.
Manake umesema ulikuwa poet kwanza ndio ukaingia kwa ulingo mzima wa sanaa wa vina.
Kofia anavaa nyingi.
Yeah.
Bwana, labda unataka kuniambia kwamba ndio wewe uwe msanii mzuri mwenye kupangilia vina na mishororo yote ikamilike, lazima kwanza uwe unajua poetry kwanza.
Naweza sema ndio, maanake lazima upange hiyo inaitwaje kwa Kiswahili pale kule vina ama ni kuna misamiati pia sijui ni lazima
Vina.
Mishororo beti.
uje bana, hizo ndo mimi naweza sema nimekuwa na hizo ndo zimenisaidia sana yani katika ulingo wangu kuandika.
Mhm.
Ala.
Yeah.
Foundation, yani foundation vizuri sana. Kibao ambacho umeingia nacho kinaitwa Rahisi Orphan EP ambao umeachilia juzi juzi, 9 to 5.
9 to 5.
Kwa nini 9 to 5? Maana kuna wale ambao wanasema labda usanii si mboka, na wale ambao wanakuambia lazima uwe na 9 to 5 yako.
Alright.
Sasa sielewi yani, where did it draw from?
9 to 5 sasa mimi nilikuwa nimefika wakati nimekata shauri kwamba muziki ndo kitu nataka nifanye.
Ah.
Yaani saa hizi sina kazi nyingine, ni muziki tu inilipe.
Alright.
Yeah.
Nilikuwa na juggle between jobs, but saa hizi yani ni muziki ya 100. So nikifanya 9 to 5 hiyo ilikuwa
Full time.
Yeah.
na manifest kitu yenye nataka kufanya ama kitu yenye nafanya saa hizi.
Okay.
That's the name 9 to 5.
Bimana 9 to 5 unamaanisha 9 asubuhi mpaka 5 jioni.
Mpaka 11.
Kama sasa vile wewe unaweza ingia kazi hapa 9 asubuhi mpaka hiyo 11. Sasa mimi hiyo 9 niingie studio mpaka
Alright.
Mhm.
11.
Ala.
Yeah.
Leo linaleta ama linaleta kwa swali jingine, manake wengi wasanii wakija mjengoni kuna ile dhana kwamba da mziki bila side hustle hauwezi kukulipa, lakini wewe mwamba unatuambia bana 9 to 5 full time job.
Mhm.
Bimana huo mziki tayari unakusimamia mwenyewe kutoka hiyo asubuhi mpaka jioni na kuletea chakula mezani.
Ni ngumu, ndo maana nimesema na manifest. Maanake kuna wao wanafanya mziki sasa 100%, si tunajua hiyo.
Mhm.
Sasa mimi yangu ni manifestation ya like
Yeah.
Manifestation ya.
ya mziki ndo nataka ikue hivyo sasa kwangu.
Ndio maana hata kwa hiyo 9 to 5 uko na kibao kingine kinaitwa Pray for Me pale.
Like kila track kwa hiyo ngoma pia iko well na under hiyo theme ya 9 to 5.
Yeah.
Juu ni kitu yenye na aspire
Alright.
Kuna ingine pia After 5 hapo, kuna kibao umefanya Arusha na kijana wetu boy wa Life 4.
kufanya.
Mm.
Yeah, yani umepanga siku vizuri, umepanga siku vizuri bana.
Yeah. True.
Kazi zimesimama. Kando na 9 to 5 kulikuwa na celebration EP.
Asante sana.
Sasa sijui ilikuwa ni ya sherehe, maana 9 to 5 umejiliza sana ndugu.
Amebana poa sana.
Celebration kama vile iko ilikuwa wakati mzuri. Hiyo time ilitupata Ndo sanaa imefanya nini? Imechipuka vizuri, yani tumeshika mizizi vizuri.
Ndio.
So it was a reason to we had a reason to celebrate.
Alright.
That's celebration EP. Yani vitu zenye mimi nafuata si za kufikiria sana, vile unaiona tu ndo iko hivyo hivyo tu.
Uhalisia mtupu.
What you see is what you get.
Maridadi kabisa.
Okay.
Sure.
Maanake umetoa EP za kuhesabu, labda kuna ile ya kwamba unajua kuna EP na kuna album. Unajua msanii ndo utoe EP ama ndo utoe album. Ni changamoto gani unapitia hapo katikati? Maanake wewe unaizitoa kama maji Sheikh.
Nasema maandishi yangu yasaidia, niko
Alright.
Yeah.
na content nyingi sasa hadi kuwatolea singles saa zingine zitakuwa nyingi sana. Heri tuzipile up in hiyo design. Niko na EP, niko na EP na Wiwi, niko na EP na Vibe Lee,
Yeah. Bwana, kijana una
Alright.
niko na kazi nikienda studio saizi. Ndio maana sitaki kutoa album pia, nataka album ya kwanza yenye nitatoa
Alright.
Yeah.
niwe nimetulia vizuri. That will at least mean, yani nataka album ikuwe album.
Yeah.
Sijui kama mnanisikia.
Msee akikusikia ni tuseme he gets the full picture.
He gets the full picture. Like sahii ni kama bado na develop ama bado na grow. So ikifika hiyo time ya album nataka niwe tu yani cheki.
Yeah.
Wewe utasikia tu na hiyo mziki.
Kutulia unamaanisha nini? Maanake ukisema album ya kutulia.
Kutulia ni a good place mentally, a good place financially, a good place
Yeah. All aspects.
all aspects. Hiyo ndo kutulia naweza sema. Sasa bado utabangaiza, si ndio?
Ala.
Au sio?
Huja settle yani.
Yeah, bado sijasettle, yeah.
Maridadi. Bwana anajulikana kama Nate Speaks bana.
Yes, sir.
Yupo mjengoni pa, ni mwamba ambaye anajua kucheza na vina vya kivyake, lakini kuna yule mwamba ambaye anatusikiliza sasa hivi Nate anauliza huyu Nate ni Nate Speaks kweli ama vipi? Labda tu mpigie akapela kamoja alafu tuingie mapumziko, tukirejea tunaendelea na kupiga gumzo na wewe mzee. Uwanja ni wako.
Au sio? Nilianza tu mdogo mdogo, Nate Speaks ikiwa logo, wajuaji wakiniita dogo, jua wakujua nitazua zogo. Sahi wananiona tu kisogo, kijana kona star kama bendera ya Togo. Place nimetoka ni mbali, lakini safari bado haijaisha. Asante Mola kwa kibali, wasionipenda naona wakijificha. Bila lens wala kamera naona the bigger picture. Ambitions kwa mind na dreams za kuget richer. Style za kwa mpole niliacha, kwa mic nimeiva, kwa stage na deliver, na push hard utadhani niko na mimba mapacha. Nacheza na maneno utadhani niko na flow ya chakacha. Attention yenu ndo nadai kucapture, hii talent nikiinacha. Jina imespread I say, na wala sita brag nikisema mimi ndio yule msee. I do it for the impact, so hope kila nikispit itakugusa. Niite mkale juu ya vile nilipewa hii fursa.
Hii ndiyo SwahilipotFM Drive Show.